Ndugu wanahabari, tumeitana leo hapa ili niweze kutoa hii taarifa ya mafanikio ya Jeshi la Polisi katika msako wa kupambana na magendo eneo hili la mpakani hapa Tunduma. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 8 mchana tulipata habari kutoka kwa msiri wetu kwamba kuna gari boza tenka la mafuta lenye namba T 997 DGK aina ya Dayun. Gari hili ilisemekana limepakia vitu ambavyo ni vya magendo. Baada ya kupata taarifa hiyo, tukaanza kulifuatilia hili gari. Tuliweka kizuizi, tukalisimamisha. Dereva hakusimama, akakimbia. Tukaanza kumfukuza, akaenda kwenye yadi moja ya Kichangani hapa Tunduma, akalipaki hili gari na kukimbia. Kwa hiyo jitihada zikafanyika kuweza kuleta gari hili kituoni na kulifanyia upekuzi. Baada ya upekuzi, ndani ya tenka la mafuta tukabaini vitu vifuatavyo. Kwanza, kulikuwa na boksi 119. Hizi mnazoziona ni boksi 119 za vipodozi mbalimbali ambavyo vimepigwa marufuku kuingia nchini kutokana na kemikali zilizopo kwenye vipodozi hivi. Pia ndani ya gari hilo tukakuta kuna katoni 98 za maziwa aina ya Lactogen 1 kama mnavyoona hapa. Kwa mujibu wa wenzetu wa TMDA, vipodozi hivi kwa bei ya nchi jirani vina thamani ya takriban milioni 100, na maziwa haya kwa bei ya sokoni kama yangeuzwa hapa Tanzania, katoni hizi zina thamani ya shilingi milioni 21. Kwa hiyo hivyo vitu vimekamatwa, viko kituoni na gari liko kituoni. Sheria inaenda kuchukua mkondo wake. Kama kwenye ile tenka lingine, nafikiri mnakumbuka ile tenka lingine tulikamata lilitaifishwa na kuwa mali ya serikali, na sasa hivi limechukuliwa na kukusanywa kwenye yadi ya serikali makao makuu Dodoma. Na bado kuna magari mengine ambayo yametaifishwa yakiwa na magendo madogo madogo, kesi ziko mahakamani na yenyewe yatataifishwa kuwa mali ya serikali, na vipodozi hivi vyote vinaharibiwa. Kwa upande wa maziwa haya, kwa mujibu wa wenzetu wa TRA ni kwamba yanaruhusiwa kuingia nchini, lakini haya yameingia bila kufuata utaratibu, hayajalipa kodi kuingia nchini kwetu. Kwa hiyo sheria ya TRA itaenda kufanya kazi dhidi ya maziwa haya, yatapelekwa TRA, yatozwe kodi, alafu yaingie nchini, kwa sababu hii ni bidhaa inayoruhusiwa kuingia nchini, lakini huyu ameingiza isivyo taratibu. Lakini kwa upande wa vipodozi hivi haviruhusiwi kuingia nchini kabisa, kwa hivi vitataifishwa na kuteketezwa. Napenda nitoe wito kwa wananchi mbalimbali wanaofanya biashara hizi, wajiepushe na biashara hii na wajiepushe kutumia magari yao kubeba bidhaa hizi. Kwa mfano, gari hii ni mali ya East Africa Warehouse, PO Box 20831 Dar es Salaam. Dereva amekimbia, hatujampata, lakini gari tunalo. Wenye magari wajihadhari kuajiri madereva wenye tamaa tamaa kama hawa, watawaponza. Na dereva huyu amekimbia, na nadhani mpaka sasa hata mwenye gari hajui kama gari hii imekamatwa iko polisi. Kwa kutumia taarifa hii, kama ataona gari yake hii imekamatwa kunaye, ajisalimishe ili aweze kupambana na mkono wa sheria. Tena ikiwezekana amlete na huyo dereva ambaye alikuwa anampakia huyo mzigo. Kibeba bidhaa ya magendo, kibeba bidhaa ambayo hairuhusiwi kuingia nchini, gari hilo na mzigo huo vinataifishwa. Kwa hiyo wafanyabiashara wenye magari wajihadhari na hii hasara. Hii ni hasara. Na watu wasifikiri tumelala kwamba tumeelekeza nguvu kupambana na corona. Si kweli. Tumeelekeza majeshi pande zote. Tunapambana kwenye mpaka huu kuziba kwamba watu wasipite ili wakatuletea corona nchini. Alafu pia tunapambana na magendo. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais baada ya kutoa maelekezo ya kuvunja mpaka, sasa hivi kazi yetu imerahisishwa. Maanake eneo limekuwa wazi, tunaweza kuona, na eneo la doria limekuwa liko vizuri sasa. Wote wanaotaka kupisha vipodozi au chombo kitakiwa hapa nchini, ole wake. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tumejipanga.
Takutia hasara ambayo hutakaa usahau. Haya mambo ni endelevu, msifikiri ni nguvu ya soda kama nilivyosema tangu mwanzo nilivyoingia mkoa huu. Na mpaka sasa tumekamata mengi mengi mengi, lakini bado kuna wachache wanaendelea na biashara, lakini wengi wameacha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nataka kufahamu pengine awali wakati wa tukio la kukamatwa kwa lori lile awamu iliyopita, ulisema pia kwamba ninyi kama jeshi la polisi upande wa Tanzania mna mahusiano na mawasiliano ya karibu na upande wa Zambia ili kudhibiti hivi vitendo mpakani. Labda pengine kutoka hapo sasa mmeshawasiliana kwa namna yote kuangalia namna gani haya malori yangekuwa yanadhibitiwa kabla hajafika eneo la mpakani?
Uchunguzi tuliofanya, hii mizigo haipakiliwi upande wa Zambia. Wanavusha kidogo kidogo na kutumia pikipiki, baskeli na wabeba kichwani. Wanahifadhi mahala. Baadaye ile lori ikiwa imeshavuka na kukaguliwa pale custom, likiwa upande wetu, ndio mizigo hii inapakiwa. Haipakiwi upande wa Zambia, inapakiwa upande wa kwetu. Pale custom lori inapita ikiwa tupu, ikishaingia huku ndio wanaanza kutafuta hivi mizigo vya magendo kama hivi ili wabebe kwenye hayo magari. Sio kwamba yanapakiwa anatoka Zambia ipakiwa na kuvuka kwetu. Kwa hiyo maelezo ndio hayo.
Na askari ambao wanafanya doria patrol kwa kutumia pikipiki, pengine sasa kuna haja ya kuimarisha ili askari hao wafanye pia kazi ya kudhibiti watumiaji wa bodaboda na baiskeli ili wasijihusishe na hili swala.
Mpaka wetu ni mpaka mkubwa. Ni hakika tunatumia doria za kila aina. Kuna doria za miguu, doria za magari na doria za pikipiki. Lakini mpaka wa Tunduma na Zambia kwa upande wa mkoa wa Songwe ni karibu kilomita 150 au 40 kama sijakosea. Kwa hiyo ni mpaka mkubwa. Kwa hiyo lazima vipenyo ni vingi. Lakini pamoja na wingi wa vipenyo hivyo, vipenyo vilivyo vingi tumedhibiti. Lakini unajua binadamu anaweza kuwa na mbinu mbalimbali za kupitisha kopo moja moja, kitu kimoja kimoja, na ni moja moja, lakini baadaye mzigo unakuwa umeenea. Ndio maana unaona umefungwa kwa maboksi mbalimbali. Sio kama maboksi haya ndio yalikuwa na mzigo huu, yamefungwa baada ya mzigo huu kutimia huko alikouficha.